Kwa nini Zakaria anamuita mke wake Imra? Wanasema ameitwa Imra kwa sababu zifuatazo. Ameitwa Imra kwa sababu baadhi wanasema ile ila ya utasa imesababisha raha kutokupatikana na lengo la utulivu ndani ya ndoa, ikasababisha kuitwa Imra. Lakini wanasema sawa, sio hivyo, pamoja ni mkewe Zakaria, lakini alikuwa na maneno makali, mdomo mkali kwa Nabii Zakaria, basi naye akakosa neno hili jema kabisa. Wanawake hawa niliowataja, ndugu yangu Muislamu, ambao ukiwapata umekwenda na maji, utatisika sana ndugu yangu Muislamu. Na hapa hapa tutafanya malilaji, njia ni nini? Mwanamke wa mwanzo kabisa anaitwa Atharthara, na huyu amekuja katika hadithi ya Mtume aloipokea Jabir ibn Abdullah. Mtume asema, inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adukum anni manzilatan yawma alqiyama athartharuna walmutashaddiquna walmutafahikuna thalathatu asnaf. Wanaochukiza kwangu mimi ni atharthar, ni ashaddaq, ni mutafahik. Atharthara ni mwanamke wa design gani? Wanasema ni mwanamke ambaye kathirul kalam, ni mwanamke ambaye ana maneno mengi sana, anamfokea mume wake, anamtuhumu mume wake, anamtoa akili mume wake, anasema hasa sifa yake ni kusema, na anajulikana kwamba akianza keshaanza huyu. Wanasema mwanamke ambaye anayepiga kelele kwa mume wake ni sawa na nyuki akaja kukaa katika sikio lako kila saa anakupa disturbance, utamani ufanye hivi. Sasa mwanamke mwenye mdomo mdomo sana, wanasema ni zaidi ya hivyo, anakondesha of course. Alikuwepo siku miongoni mwa siku bibi mmoja akawa analalamika, mume wangu huyu ana tabu, mimi namwandalia chakula mapema, lakini ananirudia usiku saa 6, atapita kwenye mipira, anashtaki, anasikitika. Nasi tukaona ghera, asokuwa na bahati habahatiki. Upate nini wewe? Mwanamke anasubiri ule naye mapema, anakutaka mume wake mapema. Yule bwana akasema, nami ustadhi, nilioa kwa sababu hiyo hiyo, nimechoka kula peke yangu, lakini baada ya kuoa ile saada niloidreamu, ile furaha niloitarget haipo tena, kwa sababu mke wangu ana maneno makali, akianza kunishambulia mpaka anasema naweza nikakutukana nikamaliza matusi yote mpaka maji ya maka yasikutwahirishe, atanisema sina hata raha, lazima kila siku sisi kikao cha mazungumzo. Sasa naona ni afadhali mimi nichelewe nirudi usiku. Mwanamke atharthara si mwanamke mwema, si mwanamke ambaye anatizama heshima ya yoyote, akikosewa kidogo ndo kashaanza na kasharipuka. Na mbona Mtume kishaulizwa habari za mwanamke huyu, akaulizwa an fulana jaratuna, yuko mke fulani, yuko bibi fulani ni jirani yetu, naharan fi siyaman walailan fil qiyaman qawaman sawaman, mchana kutwa yuko ndani ya saumu, amejistiri mwanamke huyu, ana uzuri wa maumbile, usiku kucha qiyamul lail, walakinaha atharthara tuzi zaujatiha tudhi jarahu tudhi kadha wa kadha. Lakini tatizo lake na kuswali bibi huyu, ana mdomo mchafu, kucha kutwa kumuudhi jirani zake, kucha kutwa kumshambulia mume wake, mpaka mume wake ameugua maradhi ya sukari. Lakini qawaman sawaman, mbona anafunga? Mbona mwanamke mrembo? Mbona anapendeza? Angalia jibu la Mtume, asema hiya finnari la khaira fiha, huyo tayari ni mwanamke wa motoni, hana kheri. Kwa sababu ya reti, ningetoa amri kiumbe amsujudie mwenziwe, wanawake wote dunia nzima ningewaambia baada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, sijida ya pili ni mume wako, kwa sababu mume wako pepo yako ipo chini ya miguu yako. Leo unamuudhi mume huyu, unamtoa akili mume huyu. Kwa hiyo balaa la mwanzo ni mwanamke anaitwa atharthar. Tuwalinganie kwa wema, wabadilike na tabia hii.
Mwanamke wa pili anaitwa Shaddaq. Wanasema Shaddaq anafanana na Atharthara, lakini yeye tabia yake tatatawalu ala alkalam, anadandia juu ya maneno mabaya ya umbea ya masengenyo watu wakisemwa. Tena ili kuonesha shari, wanasema anaitwa Shaddaq kwa sababu hata akizungumza yale maumbile ya mdomo wake anayabadilisha kuonesha shari hii. Kwa hiyo akiwakuta watu wanamzungumza fulani, anawablock, anaambia hapana, niulizeni mimi, haikuwa hivyo, yule si alifumaniwa yule. Na kuna wanawake kazi yao kuzungumza. Tena wanasema wanachuoni, hata kuzungumza kwake huyu Shaddaka kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa ya kuzungumza, wallahi anazungumza mpaka habari mbaya za aibu za nyumbani kwake. Una udhaifu wa kina baba, utasikia mtaa wa saba uko unazungumzwa nini, mke wako. Maana ya nyumba ipatikane paa, zipatikane kuta, lakini kuna watu hawana nyumba kwa sababu paa lake ni hiyo mbingu. Kikiongelewa kitu kidogo tu mpaka nje kishatoka. Huyu ni mwanamke anaitwa Ashaddaqa. Mwanamke wa pili anaitwa Almutafahik, asema hiya mutakabbir ala kalamiha, ni yule aliojaa jeuri na majivuno na nyodo katika maneno yake akizungumza. Ana adabu, anakuzungumza, anakutizama juu mpaka chini, anakusema, kisha baadaye anakutana na shoga zake, anajisifu, baba fulani leo kama ni sukari imepanda, nimemrusha roho, nimempasha kweli kweli. Akijiona akajiona ni mahira, ni hodari, kumbe kajipasha mwenyewe na kajirusha roho mwenyewe, kwa sababu huyo ametajwa kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Mwanamke mwingine wa nne anaitwa Al-Annana kathiratul lanin. Al-Annana ni mwanamke mvivu, ni mwanamke mvivu, yeye kazi yake kujiremba tu, lakini ni mvivu hasa, kathiratul lanin. Mara nyingine anajisingizia hata maradhi hanayo, maradhi ya kujisikia mimi siko sawa, basi naomba chakula. Hebu angalia mwenyewe, fungua pale kwa friji, angalia pale jikoni, mimi hata sijiwezi. Maisha yake mapozi yake ni kuumwa tu, mpaka mtu akaona pengine anaumwa kweli, na anaweza akakupelekesha mpaka hospitalini. Wanawachuoni wanasema lanana ni sifa hii ya mwanamke mvivu, bali hata mtu akiumwa asiwe kathiratu lanin, hata mwanaume akiumwa asiwe mtu wa kuugulia ugulia. Nabii Allahi Ayub alayhi wala nabiyina salatu wassalam aliugua 18 sana, miaka 18. Wanawachuoni wa history wasema ma annana yauman, hata ile kuugulia hii hakuwahi. Kwa sababu wasema kathiratu lanin pia inaingia sehemu ya kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mvivu, mbona huyo ana nafuu? Mwanamke wa tano anaitwa Alhannana. Alhannana hiya tahina kulla hin. Wanasema Alhannana, mwanamke ambaye au nyumba ambaye mwanamke huyu yumo ndani yake, basi nyumba hii ina matatizo makubwa kabisa. Alhannana aliolewa zamani, na wewe ukaenda kumua baada ya kufiliwa au baada ya kuachika. Uko ujira wa kuwaoa wajane ili tuwatunze. Umejitoa kimasomaso, umemwona mwanamke Muislamu mwenzio ameachwa na watoto, ukaona watoto wako ni wanangu, kama alivyofanya Mtume. Mtume kaoa wajane wengi, lakini hakumpata Alhannana. Sasa ni mwanamke zamani aliolewa, kisha ukaingia wewe. Baada ya kuingia wewe, basi ukimshika hivi asema wewe unanishika hivi, mume wangu alikuwa akinishika hivi. Ukimpa hiki wewe unanipa hivi, zamani mimi nilikuwa nikipewa hiki. Kila unachokifanya, mpaka mara nyingine anakuambia starehe zote na mume wake wa zamani. Mume wangu alikuwa kila mara akinitoa auti, mume wangu kila mara akituletea hiki, kila akirudi kazini lazima anipe 300,000, 400,000. Maskini, uwezo wako wewe ni mdogo, hufiki hapo. Ndio unaanza kujitutumua, unaanza kujidhuru, kwa sababu sio martaba yako, na wewe unatafuta laki umletee, kwa sababu kila kinachofanyika mume wangu wa zamani, mume wangu wa zamani. Tena angalia alivyokuwa hana haya, hata kama ana watoto wa mume wa zamani na watoto wa mume wa sasa, anakosea mpaka njia ya malezi. Watoto wa mume wa mwanzo wana penzi lao, Na watoto wa sasa wana penzi lao, wale anawapenda zaidi, utafikiri hiya tuhibu hubbu madhi, utafikiri lile penzi lililopita analipenda. Sasa mwanaume anakiriika, nikubali na mimi basi na umaskini wangu, na haya ni maisha mengine, mpaka mtu anaongea maneno ya kufuru. Mimi si nimekuoa tu, lakini basi mfuate mume wako kaburini, kamwambia afufuke, muendelee tena. Unakuta anaachwa, anaenda sehemu nyingine, anaolewa alhanana. Baada ya muda anaanza tabia zile zile, anaachwa. Unakuta mwanamke wa Kiislamu kaolewa mara 10 kaachwa, alafu anajifakhiri asema mimi nina bahati za ndoa. Hiyo sio bahati, huo ni mkosi. Bahati ya ndoa ni kudumu ndani ya ndoa. Alhanana tahina kulla hin. Mwanamke mwingine wa sita anaitwa Almannana. Almannana, Qur'ani imemzungumza, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ni yule mwanamke ambaye ulimpata akiwa ana uwezo kidogo, mara nyingine ana hali nzuri kidogo, basi ukimuudhi kidogo tu anaanza kukusimulia alichokufanyia. Wewe baba fulani, wewe ndo wakundharau mimi, unaweza kunsemeza hivyo mimi? Ulikuja hapa mume wangu, we mshamba mshamba tu, unavaa ebo ebo, hujui kuvaa, umekwisha kwisha kazi, umeingia katika koo yetu, nyie mna koo kama hii, kuoa watu kama sisi ndo umeona umefika. Unasemwa tena mara nyingine mbele za watu, na kama kakununulia kitu anakivua hapo hapo, vua koti nilokununulia, nirudishie ufunguo wa gari, na pale kazini kwangu sitaki nikuone tena, sitaki nikuone. Mara nyingine mwanaume anafukuzwa, maskini anadhalilishwa. Lakini Mtume alimpata mwanamke mwenye pesa zake, dhatu sharfin wa dhatu malin tastajiru rijala fi maliha. Mtume kampata mwanamke mwenye pesa, mwenye nasabu nzuri, mwenye mambo yake, mwanamke mtukufu. Lakini Mtume alisema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke bora kama yule. Amanat bi yauma kafara bi annas, aliniamini mimi siku watu wote wamenikufuru. Alikubali kukaa chini yangu, alifuata amri za dini. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akanipa mali kupitia bibi huyu, ile mali yake aliweka mikononi mwa Mtume. Ndio kule alam yajidka yatiman faawa wajadaka ailan faaghna, tulikukuta maskini tukakutajirisha sisi kupitia yule Sayyida Khadija yule. Watatani Allahu waladan minha, na Mungu akanipa watoto wazuri kupitia huyu. Man mithluha, nani ufikiri atakuja kuvaa viatu alivyoviacha yeye vikamfiti? Mtume baada ya kufiwa na mkewe alilia, alisikitika bwana Mtume, mpaka anaambiwa na Jibril, limadha araka hazina, mbona unasikitika? Ambia namsikitikia mke wangu Khadija. Ambia la tahzana ala Khadija, inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab, baitun min qasab, yupo katika jumba la lulu peponi. Hakuwa almannan, hakuwa msumbulifu. Mwanamke wa mwisho, wengine tamaliza pengine baadaye, ni mwanamke anaitwa Alahira, na mwanamke mwingine anaitwa Albaraka, na mwanamke mwingine anaitwa Anashiza. Hawa ndo topu, ndo wanawake wabaya wa kutuzeesha kabisa. Inshallah tuwe pamoja baada ya khutba, kwa sababu sunna ya khutba ni kuwa fupi sana, tutawafahamu. Lakini baada ya hapo uwe na subira, usifanye haraka kuondoka ukaenda kumpiga mke wako kwamba yani ile Ijumaa ilivyozungumzwa wallahi ni wewe, hata moja alijakuruka, kumbe unifai. Kuna dawa tumeibeba, basi fanya subira kidogo, huyo huyo atakuja kuwa mzuri. Tunaomba Mwenyezi Mungu awaongoze wanawake insha Allah. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.